The other day, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kufanya announcement pale Wamunyoro. Many people expected this to be a bombshell and earth-shattering news to the people of the Mount Kenya region and to the whole country at large. But Gachagua held back. He did not announce his political party as most of us expected. Now, why did Gachagua do this? Why didn't he announce his political party and his allies that he will use to dethrone William Ruto as the president of the Republic of Kenya and depopularize the UDA party around the Mount Kenya region? Gachagua was testing the ground. Gachagua has become an intelligent politician. Gachagua has mastered the book of Raila Amolo Odinga and William Ruto and has become better than them. Why am I saying this? If Rigathi Gachagua went ahead to make his affiliations public on 9th of February 2022, 2025, he would have lost the relevance. Are we together? People would have considered him a non-factor because there is nothing else we are expecting from this man. We can't talk about him if he knows his head game, we knows who his allies are. A lot of you think that the photos that Gachagua has been sharing, or the few leaders that Gachagua has been sharing and revealing that he has a connection with them, that those are the only leaders that Gachagua is working with. You are wrong. This man has concrete connections. Why am I saying that? He told us the other day while he was speaking in Wamunyoro that wale hata zile picha ambazo na post ni ya watu wachache sana ambao ninapata kupost. Maana mimi nimekuwa na mikutano na viongozi ambao wana influence kubwa na wafanyabiashara ambao wana influence kubwa katika taifa letu la Kenya, haswa ikija katika development ya nchi ya Kenya na economy ya nchi ya Kenya. We all know that behind every politician there must be the finances. Why is Gachagua not making his finances known? Now, ili ni swali nitawajibu. Nitawakumbusha wakati William Ruto alikuwa akipiga siasa mwaka 2020, 21 mpaka 22, watu kadhaa walipata kupitia scrutiny na biashara zao kufungwa, bank accounts zao kufungwa. Sababu gani? Waligundulika na serikali ya kwamba wanafanya kazi na William Ruto. Nikimtaja mwanamke kama vile Mary Wambui the billionaire, mnamkumbuka akitajwa jinsi ambavyo anakwepa mitego ya DCI katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Biashara za Humphrey Kariuki the multi-billionaire ziliweza kufungwa, biashara zake za pombe, the liquor businesses in Thika were shut down. Tuko pamoja, biashara zilifungwa. Why? Because Uhuru Kenyatta and the intelligence of the nation had reports that these people were supporting William Ruto financially. Tupo pamoja. Sasa hawa watu kucripple William Ruto na kumfanya asiweze kuwa na nguvu ya kuendelea na kampeni, lazima tuweze kugonga kichwa cha wale ambao wanamfinance, wale ambao wanampa financial support. Na ndivyo walifanya, wakakwendea Mary Wambui, wakawafuata akina nani, akina Humphrey Kariuki, but Ruto never ceased to find new financiers. Kumbuka mpaka kuna taarifa that the government of Kenya iliweza kukatiza uhusiano wao na serikali ya Saudi Arabia pamoja na kule Dubai. Kwa sababu gani? The UAE. Kwa sababu iligundua ya kwamba serikali za hizo mataifa zinampa msaada wa kifedha wa kuendelea kukampeni William Ruto. Now come to Gachagua's side. Gachagua amekataa kabisa kureveal watu ambao wapo nyuma yake katika eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kumfinance. Na mimi kulingana na intel ambayo ninayo, tumepokea taarifa ya kuhusiana ni nani na nani haswa wanampa Gachagua financial support. According to the intel we have, we are being told billionaire SK Macharia, the owner of Royal Media Services, the media company that the biggest media company in the country, private media company, owning Citizen TV, Citizen Radio na maredio na matelevisheni mengine hapa nchini Kenya, kwa sasa amekutana na Gachagua kule Wamunyoro. Amekutana na Gachagua kule Wamunyoro kwa ajili ya kuweza kumpa msaada wa kifedha wa kuweza kufanya kampeni zake na kuweza kuunseat William Ruto ijapo mwaka 2022 27. Kando na SK Macharia, kuna mtu tulimjua kama mtu ambaye anapiga siasa sana za kumpinga William Ruto. Aliweza kujitokeza kama bilionea ambaye alikuwa akitaka kuiongoza taifa la Kenya, Jimmy Wanjigi. Mwaka uliopita, mwaka 2024, Jimmy Wanjigi alipata kupitia dhulma sana katika serikali ya William Ruto. Lakini tokea Rigathi Gachagua alipoweza kung'atuliwa mamlakani kama naibu wa rais, Jimmy Wanjigi disappeared from the public eyes. He only makes one or two appearances in a month. Why did Jimmy Wanjigi disappear? Yet he was the conversation of the day in every media station, opposing William Ruto's agendas and ideologies. Remember, William Ruto aliweza kutuma maafisa wa polisi kutokea katika kitengo cha upelelezi cha DCI pamoja na National Intelligence Service wakakita kambi mbele ya boma lake Jimmy Wanjigi pale Muthaiga kwa kipindi cha miezi takriban 2. Imagine people camping outside somebody's home for 2 months with internet jammers and everything. Kumbuka mpaka wakivunja boma ya Jimmy Wanjigi wakimtafuta kwake, lakini wakamkosa. Yet he was in the house. Mnakumbuka the said scenarios. Why did Jimmy Wanjigi cease from attacking the government? It's because he has decided to take a step behind Rigathi Gachagua and finance Rigathi Gachagua, because Gachagua has the balls and he has the required following to intimidate Ruto and even to unseat Ruto as the president. Tupo pamoja. Ukitazama, Jimmy Wanjigi ni mtu ambaye ametajwa sana kwa kuhusika kufund politician. Kulingana na yeye mwenyewe, he was among those that funded the Ruto government. Alikuwepo pia pale akifund ile serikali SK Macharia. Tunaelewana? So these people are now falling behind Rigathi Gachagua. Wanampa support ya kifedha ambayo anahitaji kuweza kukampeni na kuweza kumuondoa mamlakani William Ruto. Kando na huyo, kando na hawa wawili, taarifa zingine ambazo tunazo na intel nyingine ni kwamba there are the billionaire himself, the owner of Karen Mall or the Hub Karen, Humphrey Kariuki, also is taking sides with Gachagua because Humphrey Kariuki funded William Ruto, but William Ruto sabotaged Kariuki's business. Why am I saying this? Kampuni ya Kariuki ndiyo ambayo ilikuwa ikihusika katika kusupply jet fuel katika uwanja wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi. The company to Humphrey Kariuki is known continent-wide as the company that supplies jet fuel in the continent of Africa, and more so in Kenya, where it was supplying to the military, to the Air Force of the Republic, and also to the JKIA. Lakini William Ruto ana kampuni yake ambayo imekita mizizi kule nchini Uganda, ambayo iliweza kujinyakulia kandarasi ya kusupply jet fuel kule JKIA na pamoja na military za taifa la Kenya. Every military and government planes are being fueled by Ruto's company, yet that contract was previously held by Humphrey Kariuki.
Tupo pamoja? So mtu kama huyo anapoteza pesa ngapi? Na yeye ndiye alihusika kwa kiasi kikubwa kupeana fedha zake kumuunga mkono William Ruto akiwania kiti cha urais mwaka 2022. Meaning his businesses zinapitia hard time. They are not making the profit that they were supposed to be making because Ruto wants everything for himself. So these people now are falling behind Rigathi Gachagua. Gachagua is having secret meetings with these billionaires, but he cannot reveal this to the public because he knows he will put these people at crossroads with the government. The National Intelligence Services pamoja na DCI wataanza kuwafuata hawa. But we have the intelligence report. For us, if we get the intelligence report, our work is to disseminate the information to you. Wewe kama mtazamaji wa Mugambo TV, maoni yako ni yapi kulingana na hili? With this funding and these billionaires falling behind Rigathi Gachagua, do you see Gachagua now having an impactful coalition and funding that can front a presidential candidate that will win the election come the year 2027? Nataka uachie maoni yako kwenye comment section. Tuungane katika video zetu zijazo. Hapa ni ndani ya Mugambo TV. Kawaida wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Nami nakwambia mbiu ya mgambo ikilia, jua hapa ndani ya Mugambo TV kuna jambo. Tuungane katika video zetu zijazo. Mimi jina langu ni FK Mwenda.